Lakini fedha yetu au bajeti zetu za serikali zetu zaidi ya asilimia 70 zinaenda kwenye manunuzi. Kwa hiyo lazima tukienda kupitisha miswada yetu, kupitisha sheria yetu iwe imekaa vizuri. Kama changamoto zitatokea ziwe ni chache tu, lakini siamini kwamba itatokea changamoto vile mmekuja kujifunza wenyewe, kwa sababu asilimia 70 ya bajeti ni hela kubwa sana. Kwa mfano soda huko Tanzania bara 23 24, asilimia 78 nukta iliingia ya bajeti yetu ya serikali kuu iliingia kwenye manunuzi. Kwa hiyo ni maamuzi sahihi ya kuja kujifunza na kuweka mazingira rafiki katika swala letu hilo. Mimi niseme tu karibuni sana, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Wataalamu wetu wameshajiandaa. Ukiwa na changamoto yoyote, basi tukae kwa pamoja ili tuone unatatuaje, na isiwe mara ya mwanzo wala isiwe mara ya mwisho. Isiwe ya mwisho. Njoni, Tanzania ni ya kwenu, yani Tanzania ni ya kwetu wote. Njoni, ama watu wetu, wataalamu wetu waiteni, na wako tayari kuja kufata kubadilishana mawazo. Lakini nitafurahi zaidi nikiona mimi binafsi nikiona kwamba tumeanza kujenga mfumo na sisi wenyewe kutumia wataalamu wetu wa Tanzania kujenga mfumo wetu kule Zanzibar. Itatusaidia sana, maana tunaenda kuona thamani halisi ya fedha ambayo tunaenda kutumia. Lakini sio hilo tu, tunaenda kupunguza muda wa kutangaza tenda mpaka mtu kumwaward. Inawezekana sasa ikafika miezi miwili, miezi mitatu. Nilikuweko na mimi huko manake. Lakini sisi huku pengine siku 7 tu, siku 8, siku 14 tumemwaward mtu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri. Mimi niwaombe tu jambo hilo tulipeleke kule kwa nguvu zote na tulishike kwamba ni la kwetu wenyewe.
Kwetu Zanzibar sasa hivi ni miradi mingi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amejikita kwenye miradi mingi, na miradi hii lazima sheria ya manunuzi ifanyike. Sasa kwa kuona hivyo, tunabadilisha sheria ile na kuandika tena upya. Kwa hiyo tumeona tuje tuone wenzetu wamefanikiwa kwa kiasi gani, ili na sisi tuweze tukaishauri vyema serikali. Kama nilivyotangulia awali kusema kwamba ni kamati ya bajeti, na tunajua kamati ya bajeti kazi zake ni kupitisha bajeti ya serikali, na ndani ya bajeti hizo ni fedha ambazo zinatumika katika miradi mbalimbali, na kwenye miradi kuna manunuzi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tumeona tuje tuone wenzetu wanafanyaje, lakini na sheria zao zikoje. Basi kama sisi kamati tuone namna gani tunaweza tukaishauri serikali na kuisaidia pia kwenda katika mifumo iliyokuwa mizuri zaidi.